Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Ulikuwa ni mchakato uliohusisha watu 1000, huku akitafutwa mmoja tu ambaye atavaa uhusika wa Yesu Kristo anayetajwa kwenye Biblia. Shughuli haikuwa ndogo, lakini hatimaye awamu zote za mchujo zilipopita akapatikana BRIAN DEACON. Huyu sasa ndiye akapewa jukumu la kuigiza maisha ya Yesu Mnazareti katika filamu yenye umaarufu mkubwa sana iendayo kwa jina la Jesus. Mwandishi wa makala hii ni Omar Binzongo na mimi ni Tausi Khalifa. Katika filamu ambazo zimekuwa na mapokezi ya kushangaza sana duniani, kamwe huwezi kuacha kuitaja filamu ya Jesus. Ni filamu iliyogusa maisha ya watu wengi duniani, kiasi cha kwamba wapo ambao hadi hivi leo wanaamini kuwa mwigizaji aliyevaa uhusika wa Yesu kwenye filamu hiyo ndiye Yesu halisi na siye binadamu wa kawaida. Nadhani haya ni matokeo ya kazi nzuri aliyoifanya Bwana Brian, kazi ya kuvaa uhalisia wa kuigiza maisha halisi ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa kwenye Biblia. Vyanzo mbalimbali vinaeleza kuwa athari ya kwanza filamu hiyo ilianza kwa Brian mwenyewe, ambaye inadaiwa wakati anajitokeza kuwania nafasi hiyo hakuwa Mkristo wa kweli, lakini baada ya kumaliza na kuitazama filamu hiyo akajipata anaokoka na kumchagua Bwana awe mwokozi wa maisha yake. Wakati huo alikuwa na miaka 30 tu. Ilikuwa ni mwaka 1979. Utengenezaji wa filamu yenyewe ulikuwa unatumia masaa mengi ya mchana, yaani kuanzia alfajiri mpaka jioni watu walikuwa kazini tu. Lakini kwa mujibu wa Brian mwenyewe anasema kulikuwa na kama nguvu ya ajabu sana, maana waigizaji wote walikuwa na nguvu za ajabu na hawakuwahi kudhoofika kwa uchovu. Huenda huku kwenye uzalishaji wa filamu nimefika mbali sana. Acha kwanza nikurudishe mwanzo, wakati mchakato wa kumpata muhusika atakayeigiza kama mwana wa Adam, yaani Yesu Kristo. Mchakato wa kumpata muigizaji wa nafasi ya Yesu Kristo haukuwa mwepesi. Unaambiwa Bwana Brian alipitishwa katika mchujo wa waigizaji zaidi ya 1000 ambao walifanyiwa mahojiano, huku 260 wakijaribishwa kuigiza, yaani screen test. Katika mchakato huo, Brian ndiye alikuwa Mwingereza pekee aliyefanikiwa kupita na hatimaye kuwa muhusika mkuu. Nadhani andiko la Mungu lilishapitisha kwamba bwana huyu atambulike na dunia nzima. Maana ni kweli mpaka sasa filamu hiyo inaongozwa kwa kutazamwa na kutafsiriwa kwa lugha mbalimbali, huku wengi wakimchukulia Brian kama ndiye yule yule Masihi wa kweli aliyetajwa kwenye Biblia. Huenda ukajiuliza filamu hii imetengenezwa vipi na kwa kuzingatia nini? Jibu ni kwamba filamu hiyo ya Jesus imenukuliwa katika maandiko matakatifu ya kitabu cha Luka, ambapo Bwana Brian anasema ilimchukua zaidi ya mara 20 kwa wiki tatu mfululizo akisoma kitabu cha Luka mtakatifu.
Na kusoma huko ndiko kulikomsaidia kumfahamu vyema Yesu Kristo ni mtu aina gani, na ndipo akapata nguvu na ujasiri wa kuicheza filamu hiyo. Yapo baadhi ya mambo ya kushangaza sana ambayo Brian aliwahi kunukuliwa akisimulia kwamba yalijitokeza wakati wa kurekodi filamu hiyo ya Jesus. Siku moja anasema wakati anaigiza alikuwa anaombea watu, mara mwanamke mmoja akatokea na kumshika mkono wake. Kumbe mwanamke yule alikuwa na mapepo. Basi Brian akamwombea na mapepo yale yalimtoka mwanamama yule, jambo ambalo lilimfanya aokoke baada ya kumaliza kuigiza filamu hiyo. Siku nyingine waliokuwa wakiigiza kama wanafunzi wa Yesu wapatao 12 wakiwa ndani ya basi walipanga kugoma kutokana na malipo waliokuwa wakiyapata. Cha ajabu, director aliyekuwa akidirect filamu hiyo alikuja na kumwomba Brian azungumze nao warejee kazini. Brian akashangaa sana na akamwambia kwamba mimi sio Yesu, mimi ni BRIAN DEACON. Basi akaamua kuzungumza nao na baada ya masaa 36 walikubali kurudi na kuendelea na kazi. Anasema mtihani mwingine ni siku alipokuwa hotelini mjini Tel Aviv, ambapo hoteli aliyofikia iliwaka moto. Lakini bahati nzuri wote walitoka salama na kesho yake asubuhi waliendelea na kazi kama kawaida. Brian anasema siku hiyo mmoja wa waigizaji aliyeitwa Tom Panela alianzisha mada kwa kusema moto uliokuwa umetokea ni hila za shetani na kusababisha mjadala mrefu sana. Ni vipi shetani anahusishwa kwenye suala hilo? Lakini jibu likawa shetani hataki filamu hiyo irekodiwe, ndio maana analeta hila zake. Mambo hayo yote yanatajwa kama ni maajabu na changamoto wakati wa uzalishaji wa filamu hiyo. Wengi wanaifurahia filamu hiyo akiitazama na kuisifu, lakini ukweli ni kwamba haikuwa kazi rahisi kurekodi filamu hiyo, ukizingatia kipindi hicho teknolojia ilikuwa duni sana. Na baada ya kumaliza kurekodi takriban miezi 18, filamu hiyo ilianza kuonyeshwa kwa baadhi ya watu, na ndipo hata yeye mwenyewe Brian kwa mara ya kwanza akaiona ni kwa jinsi gani filamu hiyo ilikuwa na nguvu. Mpaka inafika mwaka 2001 tayari filamu hiyo ilikuwa imeangaliwa na watu zaidi ya bilioni 3 duniani kote, na hiyo ilikuwa inahusisha nchi zaidi ya 233. Mpaka muda huu filamu ya Jesus ina miaka 41 na inaendelea kufanywa maboresho kila baada ya muda kuendana na uhalisia wa kisasa na mabadiliko ya teknolojia. Mara nyingi maboresho ya filamu hii hulenga zaidi picha, sauti na mpangilio wa frame. Lakini tuyache haya, turudi kwa Bwana Brian. BRIAN DEACON alizaliwa Oxford nchini Uingereza tarehe 13 mwezi wa pili mwaka ni 1949, akiwa ni mtoto wa pili kutoka katika familia ya Deacon. Baba yake Deacon alikuwa ni fundi wa kutengeneza magari, yaani mechanic, na mama yake alikuwa ni nesi wa hospitali. Ndoa ya kwanza ya Brian na mkewe Bilenska ilivunjika, ambapo walifanikiwa kupata mtoto wa kike aitwaye Lera Deacon. Na ndoa yake ya pili alifunga na Bi Natalie Bloch mnamo mwaka 1998, ambaye huyu Natalie yupo naye hadi sasa. Brian anakiri kupokea pongezi nyingi sana za kazi yake aliyoifanya kwenye filamu hiyo, lakini pia amekuwa akifanya kazi ya ziada kuambia watu kuwa yeye sio Yesu, bali yeye ni binadamu tu kama binadamu wa kawaida. Filamu nyingine alizowahi kushiriki ni AZ and Two Notes ya mwaka 1985, The Feathered Serpent ya mwaka 1976 hadi 1978 na tamthilia iitwayo Lili iliyoigizwa mwaka 1978 huku akitumia jina la Frank Miles. Hivi sasa Brian ni mzee wa miaka 72, lakini bado anajihusisha na masuala ya filamu.
Na mwaka 2013 alicheza filamu ya mwisho iitwayo Mistaken. Huyu ndiye BRIAN DEACON, mwigizaji mkuu wa filamu ya Jesus iliyoigizwa mwaka 1979 huko nchini Israel. Mwandishi ni Omar Binzongo na mimi ni Tausi Khalifa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.